Kuna mbaba amekuwa akinikatia.
Eh.
It's almost like 3 months now.
Na ako na pesa?
Hey, huyo mbaba amekuwa akiishi majuu, ndo amerelocate Kenya.
Eh. Wa?
Ako na maapartment zake sijui Kitisuru, sijui Runda, mabiz zake zina run tao msee.
Eh. Ai, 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 ai.
Hey.
Na mbona ungesema kitambo? Huyo usiache, huyo usiache. Hebu muitikie haraka haraka sana. Hi, hi, hi. Unajua hiyo ni opportunity tumepata ya kuomoka saa hii.
Wadau na wadakuzi, Kenyan comedian Zakaria Kariuki, popularly known as Mr. KK Mwenyewe ameiaga dunia, na aliweza kuiaga dunia wakati ambapo alikuwa akipokea matibabu pale Kiambu Level 5 Hospital. Na hizi habari za kufa kwake ziliweza ku broke on Tuesday morning na kuweza kuspark wave of shock na kuleta kilio kingi katika mafans wake na fellow colleagues ambao pia hupiga kazi ya content creation. Na his death ilikuwa announced by a close friend anayefahamika kama comedian Kafengo ambaye aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa Facebook ambapo alisema kwamba "We are heartbroken to announce the sudden demise of Zakaria Kariuki aka Mr. KK Mwenyewe. He passed away yesterday evening while undergoing medical attention at Kiambu Level 5 Hospital." And he also continued and said, "During these sad moments, we ask for support and prayers to the family and friends. May God give us strength at these difficult times. May soul rest in peace." Na Mr. KK Mwenyewe anajulikana vyema kabisa na kusherekewa kwa kumuimpersonate former deputy president Rigathi Gachagua, na kawa anapendwa jinsi ambavyo alikuwa akiact kama Rigathi Gachagua, na ikamwezesha yeye kuweza kujulikana humu nchini vyema kabisa na kuwa na large following on social media through his sharp political satire. Na wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho kiliweza kumtendekea huyu kaka, kwa sababu hakukuwa na ripoti eti ambazo zilikuwa zimeenea kwamba yeye maybe alikuwa msick ama amekuwa akistruggle with a certain disease, lakini ilikuwa tu just a short illness na akaweza kuiaga dunia. So the cause of his death hivi sasa bado haijajulikana pale, na ni pigo kubwa ambalo limeweza kuwapiga Kenya entertainment industry. Na Wakenya waliweza kufurika pale kuweza kumwona huyu comedian, ikiwemo Busia Senator Okiya Omtatah ambaye alikuwa among the first public figures kumourn the comedian, ambapo alienda mbele na kumdescribe na kusema kwamba he was a courageous artist whose work transcended laughter. Alisema hivi, "I am deeply saddened to learn of the passing of Zakaria Kariuki, popularly known as Mr. KK Mwenyewe, a young and talented comedian whose voice resonated with the spirit of a generation." Na akaendelea na kusema kwamba through satire and art, Mr. KK courageously held a mirror to society, using humor not to divide but to awaken, educate and unite. His ability to capture the political moment with sharp wit and authenticity was both refreshing and powerful. And also, he added that the country had not only lost a comedian but also a cultural commentator and a brave young patriot. He said, "My heartfelt condolences go out to his family, friends, and the entire creativity community. May his soul rest in peace and may his light continue to inspire courage and creativity in those he leaves behind. Fare thee well, Mr. KK Mwenyewe." Mr. KK aliweza kugain prominence of his low budget skits ambayo zilikuwa very humorous na kuimitate deputy president speech patterns na mannerism. Na despite the satire, his content was widely seen as respectful and reflective of broader social realities. Na mafans wa kwake na macolleagues wa kwake walienda mbele pia na kuweza kumdescribe kuwa humble, Intelligent and deeply committed to his craft. Na his passing comes at a times when he was considered one of the rising stars in Kenyan online comedy. May his soul rest in eternal peace.